Kila mwaka tunajumuika kama wadau kwenye Nane Nane. Lengo kuu ni kufikisha teknolojia mpya ya kilimo bora, ufugaji bora wa mifugo na uvuvi, pamoja na kuongeza thamani kwenye mazao na bidhaa zake kwa wananchi wetu. Hivyo basi, ni matumaini yangu kuwa maonesho ya mwaka huu yamefikisha elimu kupitia viwanja hivi, na hivyo tuna uhakika wa kupiga hatua mpya zaidi katika kuboresha na kukuza uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, misitu, madini, nyuki, ushirika na kuhamasisha utalii katika mkoa wetu. Washiriki, sina mashaka kuwa elimu iliyopatikana mwaka huu itaufanya mkoa wa Ruvuma kuendelea kuwa miongoni mwa mikoa inayofanya vizuri katika uzalishaji wa mazao mbalimbali hapa nchini, hususani mazao ya chakula. Na kama mnavyojua, tuna muda wa miaka 6 mfululizo tukiongoza katika uzalishaji wa mazao ya chakula. Ili tupate mafanikio zaidi, tunayo kila sababu ya kuhakikisha maonesho ya Nane Nane mkoa yanaboreshwa ili kuleta tija kwa wananchi, ikiwemo kuhakikisha halmashauri za wilaya zinaweka nguvu za kutosha katika maandalizi ya maonesho ya Nane Nane kimkoa ili kuyafanya maonesho ya Nane Nane yawe na tija kubwa kwa wananchi wetu. Niwaagize waandaaji na waratibu wa maonesho haya kwamba maonyesho haya yataendelea kufanyika hapa mpaka yatakapotolewa maagizo mengine siku zijazo. Lakini vile vile washirikisheni wadau mbalimbali katika siku za mwanzo kabisa ili waweze kuongeza teknolojia mbalimbali zinazohitajika kwenye maonesho haya na ambazo zinalenga kwenda kutoa elimu stahiki kwa wananchi wetu.
Uzalishaji wa msimu wa kilimo uliopita, zaidi ya tani milioni 2 za mazao yote zimezalishwa mkoa wa Ruvuma. Mkoa pia umefanya vizuri katika matumizi ya mbolea na matumizi bora ya mazao mbalimbali. Takwimu zinaonyesha kwa msimu wa mwaka 2025 makadirio ya matumizi ya mbolea yalikuwa tani 127,000, kiasi kilichotumika ni tani 106,000. Vile vile katika matumizi ya mbegu bora yameongezeka, ambako kwa sasa zaidi ya asilimia 20 ya wakulima wanatumia mbegu bora za mazao hususani zao la mahindi.